Naam, habari mwanachapesa Media. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo, hususani sasa tunataka tudadavue au tuchambue mchezo wa jana uliofanyika pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri Stadium, Simba dhidi ya Mzee Saidi atakuja kujua, atatuelekeza Simba dhidi ya nani. Ana jina lake mwenyewe anajua. Mimi najua kama Tanzania Prison, ila Mzee Saidi anawajua Simba na
Wazee wa vibegi. Hawachezi bila vibegi.
Wazee wa vibegi.
Vibegi vya mkononi vidogodogo. Kinaweka kwenye soksi.
Sasa jana wameshindwa wapi?
Jana mwanangu yule Bangula alikuwa nje.
Yule ameshindwa wapi kama vibegi vipo? Bangula alikuwa kwanza.
Alikuwa nje hakuanza.
Hakuanza.
Alivyoingia tu pale yule forward wao yule nani yule?
Yule
Yule alikuwa anawapamia pamia maforward wa Simba yule nani yule?
anaitwa Kamenya sio?
Nani? Yule alikuwa anachezea, walikuwa wanacheza wote na nani na Kagoma. Mimi bwana yule
Walipokuwa na kwanza Singida.
alikuwa naye nani Geita Gold kule.
Alikuwa Geita Gold.
Akafunga funga magoli kule.
Ndio.
Aka Simba na Yanga wakamtaka, akaleta kiburi akakimbilia Kongo kule.
Akawaacha.
Karudi amefunga bandage mguu. Hasa sasa hivi mpira hamna kazi kupamia tu watu. Kaenda huku kapamia. Sasa alikuwa anaogopa kumpamia Kagoma. Kagoma alikuwa akichukua mpira hakuna anayemsogelea.
Kila anakoenda.
Wanamwacha kila anakoenda Kagoma akachukua akaanza.
Naona alafu alifanyiwa ya mwisho kabisa Kagoma.
Si ndio alifanywa na nani? Na Mbangula. Mbangula alivyoingia tu bwana jamaa ka control kaenda kabeba.
Mbangula.
Nikamwambia huyu anapima ilizi huyo. Je, inafanya kazi au sio?
Kwani jana tena mstari uliona? Waza vibegi kweli jana ulikiona kingine?
Hawakuonyesha damu yule jamaa wakati anaingia. Hawakuonyesha.
Au ndio maana jana wameshindwa, ndio maana wamekuwa.
Sasa wamefunga goli la pili, walivyofunga goli la pili akaitana yule Mkenya yule mwenye masharafa yule na yule mwenye watu.
Yule jina yake anaitwa
Sijui anaitwa nani?
nani? Mkaminyo sio nani yule?
Sijui anaitwa nani yule bwana. Wakaanza kuongea pale wamesimama. Anamwambia mwanangu, tumegongwa la pili. Hawa jamaa anazidi kuja hawa. Wanaamna sisi sasa tunafanyaje? Yule mwingine anamwambiaje? Aisee wewe vumilia tu kwanza kidogo.
Afu mbona jana wa Kenya kama unaona Prison wamsajili sana wa Kenya wewe.
Wa Kenya si kocha Mkenya yule.
Afrika kocha Mkenya, wa Kenya kama
Wanaletana. Babu wa Kenya wamekaa kama Wamasai. Yaani wana asili ya Kimasai wa.
wana asili ya Masai Masai na Ujaluo umeingia ingia mle ndani. Na yule kabila ile.
Wana kibwagizo chao kimoja kinanifurahisha sana kwenye simu.
Kina Cha Kenya.
Cha Wakenya kile. Ai, sio wanacheka vibaya. Simu sina iko ndani huko. Ai, te. Unasikia ampopopopo. Sikia ampopopo. Wakenya wajinga wa Kenya. Wakenya hapana.
Mzee Saidi, tuzungumzie mchezo wa Simba Sports Club. Mnyama Simba dakika 90 mchezo ulikuwa namna gani?
Jana sikufichi. Timu inakuja.
Ndio.
Timu unaiona.
Ndio.
Lazima mimi sikiliza. Mimi siku zote ni mpinzani kweli, nahitaji kitu kizuri. Upinzani wangu nahitaji kitu kizuri.
Sahihi.
Jana timu imekuja.
Ndio.
Unaiona, pasi zinaonekana, watu wanatembea, watu wanaulizana.
Simba wananyumbulika vizuri.
Watu wanaambia nipe hapa, nipelekee hapa, nitolee pale.
Ndio.
Lakini shida ipo kipindi cha pili. Kuna nini? Shida ni kipindi cha pili, shehe.
Kipindi cha kwanza Simba anashinda vizuri.
Kipindi cha kwanza Simba wanacheza mpira kweli kweli.
Ni safi kabisa. Lakini kipindi cha pili unaona wanakata moto, upepo unakata.
Jamani, mwalimu mwenyewe jana kaiweka bwana, nikasema hujanishauri bado.
Matokeo wanapata kipindi cha kwanza. Goli la nne lile.
Hujanishauri.
Au likuzingua ile kipindi cha pili tena ile anawekewa pasi ile anaanguka mwenyewe.
Uliona kumbe kaanguka mwenyewe.
Kwa nini sasa na kati ndio striker mwenyewe anayeongoza sasa?
Unidanganyi wala unishauri. Yule wale wenyewe walichelewa tu.
Kwanza ule mgoli uliuona?
Mgoli wa maana. Mgoli wa maana.
Afu Mzee Saidi tuzungumzie kitu kimoja. Kwa nini Simba asilimia kubwa magoli wanayoshinda ni ya kutenga au ya hayapo kwenye movie ile kutafuta afu akashinda?
Hakuna watu wa kutengeneza pasi za mwisho.
Ukikosa kona
Hakuna watu wa kutengeneza pasi za mwisho. Sijui unanielewa.
Hakuna watu wa kutengeneza pasi za mwisho.
Pasi za mwisho hakuna. Afu hakuna strikers typical kuwa strikers yule pale. Na magoli yote ukiangalia wanafunga viungo. Yule na nini nani?
Yupi?
Huyu mwalimu.
Mwalimu sawa, lakini jana kacheza striker.
Sikiungo yule wa kutokea pembeni. Sasa jana ndo kawekwa striker, kawekwa namba 9, lakini je ni typical namba 9?
Jana kapiga namba 9. Jana kawekwa 9 pale. Kwa hiyo striker bado ana Simba mjapata.
Umeelewa? Striker pale hatuna, na striker ndio yule tuliomtoa Singida. Yule anayeng'ata watu.
Soa. So kawa zombe.
Soa sijui.
Kawa zombe.
Kwani kung'ata watu si ndio kawaida yao wao? Sasa yule naye director anacheka nini kusema mimi nang'ata ng'ata?
Lakini Mwangosi si yupo?
Bwana wewe naye utaharibu kipindi bwana. Wewe naye Mwangosi mchezaji babu.
Simba wamechukua watu kuziba nafasi pale, waonekane tu wana wachezaji. Hivi wewe kabisa wewe unamweka Mwangosi pale, Sweka kaumia, sasa ndo unanyanyua Sweka Mwangosi. Yanga na Simba hiyo.
Kwa nini unamkatia imani mapema mzee Said?
Hawezi.
Hawezi kumudu mchezo
Eh bana, Simba sio ya kujaribu wachezaji sasa hivi. Simba wanatakiwa waje wachezaji wafanye kazi, sio wa kujaribu.
Kama hizi sajili mlizo sajili kidogo.
Si umeona wote wameingia moja kwa moja kwenye mfumo.
Zote zinawalipa sajili zenu.
Wote zinalipa.
Kaja.
Lazima tukubali, zote zinalipa. Ila mimi bwana, hofu yangu kubwa mechi ya Yanga na Simba, golikipa. Full stop. Yule golikipa mimi simuamini hata kwa bahati mbaya.
Kasali bado hujamkubali.
Yaani hata nasema ukweli kwa haki lillahi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Safu ya beki uko una imani nayo.
Wala hata sina shida nayo.
Viungo kati una imani nayo.
Wala sina shida nao.
Striker una mashaka naye au una imani nao pia?
Yaani kuanzia pale strikers wale kuja na hao watu wanaotengeneza mifumo ya kwenda kutafuta magoli kwa muvu, hawa watu wa hapa katikati, ukirudi na golini Simba bado wamechemka.
Ehe. Na kipa. Lakini mbona kuna mawinga wa kutosha mzee Saidi ambao mliokuwa mmesajili na majina?
Mawinga kina nani?
Ukiangalia kwa mfano kama jana. Jana kuna wasemaji na nukuu kauli yake.
Anicet Ahoua.
Kuna Anicet Ahoua alicheza.
Sawa, nakubali.
Kuna Chama alikuwa amecheza hapa kati.
Sawa, Chama kacheza namba ngapi jana kama unajua?
Kuna Libese. Jana Chama jana kacheza 8 nakumbuka.
Sasa unamchezeshaje 8 Chama?
Sawa.
Chama unamtia mzigo acheze namba 8, Chama hawezi.
Mumeke 10 yake lile.
Aya, Chama anataka kutafuniwa. Chama huwezi kumfananisha na Listapita. Yaani ifanye kazi, ikoboe isage, ikoboe isage, haitowezekana. Ndio yale yale tutakuja kumkataa tena Chama. Na niliwahi kukwambia Chama tutakuja kumkataa kama tulivyomkataa mwaka ule uliopita.
Kama mlivyomkataa mwaka uliopita. Mkasema ametugea nuksi hata finali tusingekwenda bila yeye.
Tusifike bila yeye.
Na mwaka amerudi nimwamshia makundi.
We bwana wewe.
Kwa hiyo Chama jana wamekosea kumweka namba 8. Ilitakiwa aweke namba 10.
Huwezi yani Chama msogeze, yani kama ndo hivyo inabidi namba 8 itafutwe. Kama Chama mnamchezesha namba 8 na ndio maana mpira haiendi kule, watu wa kupiga watu wa kupiga pasi za mwisho hatuna Simba zaidi ya Chama.
Namba 8 kamili mnayo pale. Kwa hiyo ndio maana magoli yenu asilimia kubwa ni ya kutenga.
Ni ya kutenga.
Maana goli la kwanza la kutenga.
Mnaita nini pieces, sijui pieces. Ndio ile mipira ya pieces. Basi ndio tunayepata magoli.
Kona, faulo, penalty.
Kona, faulo. Sasa mkikabwa huko kote. Sasa tucheze kinuke katikati, ndiki ndikika, kindikike hapa katikati, mnapata wapi magoli?
Maana migoli nayo ilikumbuka mimi.
Chama mnamchezesha namba 8. Chama muonee raha na ule utu uzima wake, mweke namba 10.
Mweke namba 10 yake.
Alafu namba 10 awe hana majukumu.
Yeye awe tu pale kiungo anawatafutia, anawatengezeni watu wanamalizia mechi.
Yaani awe hana majukumu. Yaani akipewa pasi hajakabwa, asiende kukaba yeye wala asitoe pasi yeye. Ye kazi yake ni kupokea mipira alafu angalie nani kaingia.
Kama kawaida yake mzee kumwaga anapiga sehemu ngumu zile.
Si unaona? Unakumbuka? Nataka nikukumbushe jana alikuwa anaita watu njooni mje mchukue mipira.
Chama sawa nakumbuka. Kuna ile muda alikuwa anawaita.
Kwa nini anaita?
Walikuwa mbali.
Kwa nini wawe mbali? Ndio kazi ya namba 8, lazima uzunguke pale kwenye lile dimba. Ndio ukisikia watangazaji anakuambia anakata umeme, anachafua.
Alikuwa anamsaidia na namba 6 wake pale Kagoma. Unaona hata jana Kagoma hakutoa jasho kabisa Kagoma.
Wewe umeona jana, wewe umeona jana Kagoma alikuwa anacheza mpira mpaka ukasema mbona leo naona katulia sana.
Kagoma katulia sana jana.
Alikuwa anakabiwa.
Yuko Chama anapambana uwanjani.
Chama kuna sehemu gani ambayo hujamkosa?
Jana kote kazunguka.
Na nilikwambia Chama akija Simba tutamuona lulu.
Sahihi.
Maana yake ndio hii, mapengo ya wachezaji yanaonekana, hatuna watu sahihi zaidi ya Chama. Sijui atanielewa watu wa Simba.
Watajua.
Sasa Chama siku ya Yanga na Simba anapewa mtu. Si mtamchezesha namba 8, anapewa Duke Abuye.
Wanabadili, atarudishwa namba yake 10 pale. Kama alipomwaga ile ya goli mliocheza mchezo wa nyuma.
Na namba haya mkipeleka namba 10 Damaro anaambiwa wewe usitembee. Hakikisha huyu asicheze mpira. Majitu ya Yanga yanaweza. Mkamie yule asicheze mpira. Huku wanakuja wana yule nani yule sijui Baraka nani yule mwenye anayejibana nywele yule.
Depu nani Buba?
Dani sijui achana na Depo Buba anakimbia.
Buba.
Huku Mohamed Hussein anakimbia, huku yule mtoto anakimbia.
Mzee Mwendo, afu anapigwa kutanuka.
Nani Pacome mpaka sasa hivi hajacheza tangu kacheza ligi ya mabingwa kwa hajacheza mpaka sasa hivi, wanaweka Pacome katikati anakimbia. Wewe.
Mbona kama una mashaka mzee Saidi na kati kwa huko gari kwako lishawaka?
Mimi sio na mashaka, mimi nawashtua wenzangu watu wa Simba.
Unaamsha ili waliolala.
Nawaamsha jamani. Sawa kushinda hakuna anayekataa kushinda. Hata mimi nataka timu yangu wafunge Yanga. Na siku hiyo hiki kitakuja kupasuka hiki.
Ukifumuliwa ukifumua.
Kwanza mimi nakwambia kama nawafunga Yanga, Dogo, utakapokuja kunihoji utatafuta ngazi, utanikuta niko juu ya bati, juu ya mwembe kule. Yaani ndo nafanya kipindi na wewe. Hii nimeweka nazili.
Eh?
Mimi ndo nakwambia tena, nilikuwa sitaki kusema.
Sasa umeenda, umesema tunaenda? Ah, ngoja kwanza. Sema tunaenda Zanzibar. Sasa huko juu ya mwembe tunaanzaje?
Nani aende? Mimi siendi Zanzibar wewe.
Eh?
Mimi Zanzibar siendi.
Tena matumaini umeshashuka tena.
Na mwezi wa Ramadhani ushehe, tenda kutia na dhambi bure bila sababu za msingi.
Unaona njia ya kurudia imekuwa moja. Unashindwa pale, tunakutana, mnakutana na Galatia kwenye boti. Koti mnarudi kwa wakati mmoja.
Mnakutana hapa mnaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Wewe si ndio unawasifia Yanga wewe? Kama siku ile.
Tunakumbuka wewe ulisema hauji mpaka tushinda.
Wewe unembo usemaga uji uwanjani, wewe ndio umetutia mkosi. Wewe unakumbuka siku ile pale kilinuka pale pale nani pale nini bandarini pale.
Unakataa hiyo. Pale kumbuka. Kumbuka bandarini mambo alikuwa anataka kuanza kuharibika, nikakwambia mzee punguza muda.
Hapo hata kumjua simjui.
Basi shabiki wenzio wa Simba yule.
Wewe bwana wewe bwana wewe. Unajua tunapata shida nao watu wangetufunga kila siku. Mnapata shida gani nyinyi wanafiki wakubwa nyinyi? Timu kila siku inapata matatizo, tunakaa tunafungwa kila siku.
Shida inakujaje sasa? Shida inakuja kwenye kutengeneza
Wale wale wenyewe. Mimi nilikwambia hivi, Simba inauawa na wenyewe. Hata watu unaona sasa hivi wanavyojisifu kama kazi wameifanya wao.
sajili ya bosi mzabuni wa jezi Jeruti. Umemwona Josephine Loemba? Kino Loemba yule aliopiga ile nani faulo mpaka mwalimu akaja akautwisha.
Kuna mchezaji mpya akaja. Kaka mimi
Ile ndio sajili yenu ambayo mzabuni wa jezi ile pale, mchezaji wenu pendwa, mchezaji wenu pendwa yule imetumika pale milioni 600 ile.
ndio alisema nimepata tabu sana. Okay, sawa. Sasa wewe tungeenda kumchukua tu yule mtoto.
Unamzungumziaje kwanza yule mchezaji wako bwana? Okelo. Sasa Okelo toka amekuja huku goli wanasema
Simba bwana hawana. Mimi ni labda tu nikwambie hivi. Simba kwa kutafuta wachezaji wana jicho la kuona, lakini wafanyabiashara wamekuwa wengi pale.
wako vizuri, wanaliona sawa kwenye klabu.
Wafanyabiashara wengi sana.
Yaani mnaponunua
Unaiona hii timu hii? Hii timu tunaweza tukaenda nayo mwakani au usimkute hata mchezaji hata mmoja.
wote mko
Waliocheza fainali wapo pale.
hawapo wote sasa labda kwa Kapombe peke yake, wengine wote hapana.
Kabakia Shomari Kapombe peke yake. Kwa nini? Wabovu. Kwa nini mnauza? Tuambizane.
Mchezaji
Simba imekuwa timu ya biashara.
hapana.
Sasa.
Klabu ili iweze kupata mapato kuna mambo mawili: kuuza mchezaji ili pesa ingie, ununue mwingine.
Mapato gani? Mbona Mo anasema, Mo mbona anasema natudai? Hela zinaenda wapi?
Hilo mimi sijajua.
Sio, unajua unapotega jua na kukurupusha.
Sawa, kuna baadhi na imani ya matumizi anayoyatoa ikiwa kwenye maandalizi ya mechi, maandalizi ya mashindano kama hivi, lazima yeye kuna fungu analitoa, na ndio maana akasema anadai.
Umeelewa? Anayatoa matumizi gani? Acheni jamani. Na hili naanza kulisema mapema, wana Simba walijue. Tunakwenda kwenye mechi ngumu. Na sisi tunahitaji, klabu yetu inahitaji utulivu. Narudia yale yale. Hata wakitufunga tusionyesheane vidole.
Ndio mchezo ulivyo.
Ndio mchezo, tupambane kupunguza magoli. Tukiwafunga ndio mwanzo wa kujitengeneza na sisi tuende. Na tukiwafunga wale basi hata tubingwa tunaweza tusichukue, lakini tayari tumeshakaa vizuri.
Tafuta ubingwa. Ubingwa wenu. Mkiifunga Yanga tu.
Yeah. Tukifungwa Mangungu tumemshona.
Na kwa nini sasa mumshone Mangungu?
Na kwa nini? Yesu ndio mwenyekiti.
Ngoja sasa. Hapo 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 nani nataka nikuulize mzee Saidi.
Yesu ndio mwenye zamana. Yesu ndio mwenye zamana.
Jana ngoja, jana Simba imeshinda.
Hakuna kelele.
Hakuna kelele wala kuongelewa Mangungu wala mabosi wako dare.
Wala hujamsikia Mangungu. Paka wakuda walikuwa wanashangilia wanafanya hivi. Usiwamo mule.
Kwenye Simba mle mle.
Simba inauawa na mengi, mdogo wangu. Simba inauawa na mengi. Sio Mangungu tu.
Washauri sasa, kama mtafungwa Mangungu msimguse.
Ni washauri nini? Kama tutafungwa, mimi naweza nisimguse Mangungu.
Wote washauri na wenzio.
Umeelewa? Basi ndio tukifungwa tusimguse Mangungu.
Kama sio mkifungwa, kama tunata, kama lakini mnasema kufungwa kwa mwendo huo hamwezi kufungwa.
Hata kama tukifungwa tusimguse, sio tu Mangungu, viongozi wote wale. Kwa sababu nia yetu ni moja, ni kuikomboa Simba kutoka kwenye udhalimu, kuiweka sawa. Yanga na Simba zipo, mimi na mwingine na mwingine zitakufa, Simba zitakuwepo.
Zile zinaendelea. Ndio.
Kwa hiyo iko siku tutakuja kuwafunga, lakini tutengeneze timu yetu ikae katika hali ya ustaarabu, tusianze tena kupishana lugha.
Sawa sawa.
Umeelewa sijui?
Sahihi kabisa.
Tusianze kupishana lugha. Ikiwa sasa hivi mambo yanaanza kwenda vizuri, atakuja mwenyekiti mwenye roho mbaya ya kuinyanyasa Yanga.
Ha?
Atakuja tu kabisa.
Muda sio mrefu. Matumaini mnayo.
Kwa hata tukifungwa na hawa jamaa, sisi tu cool down. I'm cool down.
Mpoe.
Tena unamuona mwenzio anambia yes, big up.
I'm going to nyumbani. Ila mimi sintokuwepo. I'm going to my home. Twendeni nyumbani tukajipange. Kwa Kiingereza unasemaje? I'm going to my home. This kujiweka sawa unasemaje pale kwa Kiingereza?
Wewe umesoma mwenyewe.
Mimi si nimeanza I'm going to my home.
Sawa.
Sasa kujiweka sawa. This
Mimi sijui. Wewe mwenyewe ndio unajua Kiingereza.
wewe nao hujasoma kumbe kama mimi. Mimi sijasoma.
Wewe Kiingereza unakijua.
Mimi ningesoma klabu ya Simba saizi ingekuwa imekuchukua ubingwa wa Afrika. Haki ya Mungu, ningekuwa nimesoma Simba ingechukua ubingwa wa Afrika na inawezekana.
Aha.
Kwani shida ni nini babu? Hata kama huu tumepelekwa Zanzibar, si tumepigwa fitina tu, si hatuji, chukueni kikombe.
Ningechukua ile kombe.
Umeona Senegal? Umewaona Senegal?
Sawa, sawa.
Si walionewa? Wakasema tunatoa timu, tuko tayari kwa kufungiwa.
Lakini walirudi walicheza.
Walirudi kwa sababu gani?
Penalty yenyewe na ilichezwa.
Walikubali wakasema twendeni tukacheze, lakini tayari adabu imefanya nini?
Imepatikana.
Imepatikana.
Ila sasa kuna fine wanapiga.
Sawa. Hela kitu gani? Kwani juzi hapa
Sasa wewe nyinyi mngegoma kabisa ingekuwaje? Kombe
Yanga si nani Simba si walifanya vurugu? Viongozi si walienda kufanya vurugu kwa marefari? Hawakupigwa faini?
ile waliwekewa.
Si wamelipwa? Si imelipwa faini? Kwa hiyo tungelipa tu faini afu tungerudi wanachama.
Sasa wewe ungesema usicheze kabisa mzee Saidi, ndio ilikuwa faini kubwa. Wale Senegal walikataa kwa ile penalty sio sawa.
Sawa, vyovyote vile. Na wale na mimi nikwambie kabisa, Simba wangeonesha msimamo kuwa sisi hatuendi Zanzibar, uwanja wetu huu hapa wa nyumbani, wala hata kusingekuwa na faini wala nini.
Kuwa
Wao wenyewe kafu wangesema tuchezeni hapa.
kwani walikuja kwa kiki uwanja kuwa
Si wamekuja kwa hakiki baada ya ile mechi imechezwa?
kabla si ndio akaambia mutengeze? Ikaonekana uwanja bado.
Serikali ndio ilisema kwa kwamba uwanja wetu tunaufanyia marekebisho.
Sahihi.
Na serikali kabla ya ile fainali ikawa imetoa jibu, uwanja wetu tayari mzima.
Uwanja tayari. Walifika wakufika.
Sawa? Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa waje kafu, waje waufanye nini?
Uangalie.
Waukague. Wakishaukagua biashara imeisha. Kwa hiyo Simba yeye angesimamia kwenye msimamo, uwanja huu hapo wa nyumbani, huko mimi siendi.
Kwa hiyo figisu ilifanyika na wenyewe.
Sisi wenyewe tumekubali.
Nyinyi wenyewe ndani. Tuzungumzie goli la Shomari Kapombe. Ile penalty ya Shomari Kapombe.
Ndio hiyo hiyo yote nimeshakwambia.
Show me the way.
Shomari alikuwa anakwenda kuchezewa alafu akaruka mchezaji wa international. International the big match.
International player.
The big match players.
Kwa hiyo sawa.
Shomari Kapombe. Kuna mwingine nani?
Unaizungumziaje kwanza ile penalty? Ni harari au
Kamkwepa. Yule alikwenda kaa gunia, kapelekwa. Yeah! Shomari akamwambia sikutaki mie, sina mkuki, pita we. Yeah! Kapita yule. Refa akaona huyu alikuwa naenda kumchezea vibaya Shomari.
hakumgusa?
Sasa adhabu yake pipi naweka pale.
Tuta.
Alafu yule bwana na sijida kanesa namna hii kidogo, nikasema yes, nesa tena. Akanesa akamwambia naweka hapa. Basi watoto wale wanamfuata. Refa wewe, refa wewe. Alafu sile jamaa refu kidogo ile ndio wewe tulia wewe.
Sitaki utatoka na kupa kitu anataka anaangalia iko wapi.
Wewe alikaona kama anajisachi, kaona wanaanza kusukumana, nikasema mnachezea moto takula kadi nyekundu sasa hivi.
Kwa hiyo ni harari.
Kwa sababu alikusudia kwenda kucheza rafu. Ni ujanja wa international back.
Japokuwa hajamgusa. International defender.
International defender. Kumbe unajua alafu kunipa utaki. International defender watu wa katikati.
So midfield.
Defender ni midfield watu wa mbele, midfield katikati. Yule akishavuka mstari anakuwa midfield. Akisogea mbele kidogo anakuwa winga. Jamani, mnaelewa lakini?
Winger midfield striker. Na striker yuko
Sasa Shomari pale ile alimkataa akiwa winga.
kipindiko kashatoka maana yake pale hayuko nyuma.
Afu mpira kaupiga. Angalia akili hiyo.
Lakini nafasi yake si anajulikana kama yeye mlinzi defender.
Bwana Shomari Kapombe bwana, ndugu yake hayupo bwana, yuko Yanga.
Sasa jana umeona mtu kaamsha jana. Afu kachomekea kama Maxi Nzengeli, hujamuona?
Ile vitu vile vilikuwa vinafanywa na wale watu wawili wale babu.
Bado kibabage una imani naye mzee Saidi?
Na nitajia takataka babu, niache utaniumiza roho yangu. Vile vitu vilikuwa vinafanywa na watu wawili. Huku pembeni namkuta Mohamed Hussein, pembeni Shomari Kapombe.
Wakitanuka hivi uwanja Simba anajulikana.
Wewe bwana wewe.
Nyuma hapa nabaki Rushaini.
Wewe unaona jana akapiga goli alafu refa akakataa akasema sio goli. Rebound imerudi ile. Sasa na yeye unasemaje? Umeitia mfukoni hiyo. Rebound imerudi, kaiweka.
Liba? Aha.
Imepigwa ile kama kikinga refa kupu kwa nani golikipa. Mohamed Hussein kakutana na nkaba. Linesman kafanya pupu. Pupu. Refa akasimama anamuuliza vipi? Pupu. Akamuuliza vipi?
Mbona sielewi?
Pupu. Akamuuliza tena vipi? Pupu. Afu yule jamaa wanakuwa na mkwala na linesman akanyanyuka, ile ananyanyuka namna Wapi hapo? Kazidi huyo.
Weka kati.
Hakuna kati, weka hapo twende.
Tunapiga kwa kipa, mwambie kipa weke kati, apige arudishe nyuma.
Nikasema afadhali. Sasa nilikuwa nimelala hivi. Nimelala namuona Mohamed Hussein anatoka. Pale pale nikaenda nikafanya nikachukua remote bwi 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 nikahamisha.
Mapema. Ukitaka kuendelea.
Nimuone anapotembea kama vile yupo Simba. Maana unaweza ukasema Mohamed Hussein Simba. Oh, we vipi? Yuko Simba yuko Yanga.
Kumbe uko kwa Galatia wako huko.
Yuko kwa Galatia.
Simba jana mchezo kamaliza goli 2-0 dhidi ya Tanzania Prison, anajiandaa tena na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale pale.
Kwani bwana
Na jana kuna kitu niulize mzee Said. Kwa nini Simba ikiendaga mechi zote nazoziangalia, Simba bwana wakienda kucheza pale uwanja Jamhuri unakuwa full house. Hivi Dodoma mashabiki wa Simba ni wengi sana au nini?
Uwanja mdogo ule.
Eh?
Uwanja mdogo.
Uwanja mdogo. Ukiangalia jana ni full house mzee Said, uwanja umejaa.
Ngoja basi.
Mashabiki wamejaa.
Subiri basi. Simba na Yanga zinaonekana sana Dodoma.
Hapana,
Kwa nadra. Sasa tuchukue Dodoma imebeba watu, imezungukwa na vijiji vingapi au na mikoa mingapi Dodoma?
Dodoma.
Eh bana, sasa nisikilize. Iringa inakuja.
Ndio. Iringa inakuja.
Singida inakuja.
Sawa.
Na vitongoji vyake. Kondoa ambayo sasa hivi Kondoa unavuka mpaka Manyara.
Ndio.
Mkoa wa Manyara wanakuja. Alafu
wanasogelea Dodoma wote.
Ukija huku mpaka huku unakuja mpaka Mpwapwa. Yote ile inakuja Dodoma. Wewe unafikiri binadamu wachache pale?
Ni wengi.
Binadamu wengi. Alafu bado kuna mashabiki ambao wanaotoka Dar es Salaam wanaifuata timu.
Ndio.
Wanaenda kule na wenyewe wanaenda kuchanganyika. Uwanja mdogo ule. Na ina uenda watu walizuiliwa kuingia.
Uwanja ulivyojaa.
Uwanja ulivyojaa. Na kwa sababu tu mechi ilikuwa saa 3 usiku, muda umekwenda. Ilikwenda mechi pale ndo katule Simba ya kwenyewe ile. Simba yenyewe. Uwanja ulijaa, walitapika mpaka watu wakazuiliwa watu wasiingie. Yanga na Simba zikienda mikoani ndo ilivyo vile. Wala usishangae useme kwa kwamba sijui Simba ina washabiki wengi, sijui hakuna. Yani Yanga na Simba ndivyo zilivyo. Kwa sababu pale Singida nini kuanzia pale Manyoni kuja huku Dodoma hamna timu pale.
Ndio, ni sahihi.
Umeelewa? Haya, ukienda huku Iringa hakuna timu.
Hamna timu pia. Hakuna timu.
Ukija huku Mpwapwa hivi na vitongoji vyake huku wilaya ya Mpwapwa yote ile hakuna timu.
Hakuna timu. Sawa.
Kwa hiyo lazima watu watakuwa wengi. Ukija huku Kondoa yote ile, Babati yote hakuna timu. Lazima watu watakuja huku.
Mchezo unaofuata Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mtani wake alimpiga alimfunga goli 3-1.
Bwana, tuliomba nauli.
Je, Simba mchezo utakuwa goli gani?
Kwani bana hamjapata mrejesho?
Bado hatujapata.
Hamjaambiwa chochote na washabiki?
Bado ile niliambiwa unahitaji namba zako wazione.
Haya. Unasema Dodoma tangu imepanda daraja haijawahi kuifunga Simba.
Mchezo unafuata tarehe 25. Toka imepanda daraja.
Haijawahi. Sijui kama wana draw.
Kwa hiyo Kwa hiyo unazungumzia mchezo utakuwa Simba ni mwepesi tena pointi 3 anazipata.
Sio rahisi. Sio kihivyo. Na Dodoma na wenyewe wamejipanga.
Na Dodoma anacheza pale.
Na yupo nyumbani.
Dodoma nyumbani.
Alafu pale pana mtu mmoja anaitwa Anthony Mavunde. Sisi kwetu si rafiki.
Anthony Mavunde.
Si rafiki.
Kivipi?
Katika watu wanao vuruga Simba yule yupo. Wafanya mchezo nini? Yupo yule, yupo kwenye zile kamati ndogo ndogo zile za tena sio ndogo ndogo, kamati za saidia Yanga ishinde. Lazima tuongee ukweli kwa sababu ni mpenzi wa Yanga, lazima itetee Yanga yake.
Anthony Mavunde.
Sasa mkuta mbona nani alishasema jamani mimi Simba, mimi Yanga.
Nani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano mstaafu.
Ndio.
Kwani yeye Anthony akiwa Yanga kuna ubaya?
Sahihi yote
Sawa, na wako wengi. Kule kuna Anthony, kuna Ndejembi, sijui Ndejembi, wote Yanga wale.
Sasa atachezaje mchezo wakati alikuwa anakuja kucheza hapa, anakuja kupanga mipango ya JKT?
Yule Nani?
Anthony Mavunde.
Mipango ya JKT.
Atakuja kujipanga kwenye mechi.
Subutu anabaki.
Maana wote tarehe 25 zinapigwa tena.
Na yeye ukimuuliza, na yeye ukimuuliza ukimwambia mheshimiwa wewe Yanga, anakwambia mimi Dodoma Jiji bwana. Tunajua wasomi, msomi anakukataa tu.
Anakukwepa.
Anakukwepa.
Anaingia huko, anaingia huko.
Yaani wasomi achana nao babu. Msomi anakuachia shuka kama Masai mahakamani. Kwa heri bye bye, anakuachia shuka. Siku nikamwambia bwana wewe rafiki yangu Anthony unaipenda sana Yanga mheshimiwa. Akasema mimi sio Yanga bwana.
Mimi Dodoma Jiji.
Mimi ni Dodoma Jiji. Timu yangu ni Dodoma Jiji.
Kama kuna mtu anasema mimi Coastal Union.
Yupo mtu anasema kabisa mimi Coastal Union, wewe muongo.
Mimi anasema mimi sina mapenzi ya Yanga wala Simba. Mimi niko Coast Union.
Coast Union.
Nikasema
Bwana wewe usiache kumtaja bwana.
Mimi simtaji.
Wewe mtaji.
Simjui.
Mimi namjua.
Sasa wewe niulize kama Ah, watajua wenyewe.
Tuachie, watajua wewe.
Ningemtaja. Hana makuu na mtu.
Mzee Saidi. Ah, kabisa, hana muda naye.
Umenielewa?
Kapoa kabisa.
Na ndio maana mimi nimemtaja Anthony Mavunde kuwa ni shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga. Hana makuu na mtu, ni kweli. Mbona Mheshimiwa Rais alisema mi Yanga?
Hata Mago mwenyewe alisema.
Nani mwenyewe alisema? Huyu nani huyu? Spika wa bunge yule nani yule marehemu yule? Si Samuel Sitta. Akasema, jamani mi Yanga. Makamu wa rais mstaafu alishasema, bana tumewagonga mkuki wa sumu, goli alotufunga Morrison. Kwa hiyo watu wanajisema sio dhambi, Ni mapenzi ya mtu.
Ni uhakika. Mapenzi yako ndio
Sasa wewe unaenda kumchukia mtu mapenzi yake, wewe vipi wewe? Nenda bwana wewe.
Mimi nashukuru Mzee Saidi. Bwana, tulikuwa na Mzee Saidi tukichambua mpira mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prison. Tukianza ya Yanga tumemaliza na Simba na dhidi ya Tanzania Prison. Simba akishinda akifunga goli 2-0 pale katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Simba akipata pointi 3 na magoli 2. Akijiandaa tena na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale pale, michezo yote miwili anacheza katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Hatuna la ziada, muendelee kutufuatilia katika chaneli yenu pendwa. Msikose kusubscribe, kushare na kulike chaneli yenu pendwa ya Chapesa Media. Nyuma ya kamera yupo director Shiza na kuletea picha ngavu na tulivu. Tukutane tena baadaye. Asanteni sana. Kwaherini.